Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Karibuni ibadani. Basi kuna ujumbe mzuri, bado tunaendelea kupendelewa. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na ugeni kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini pia leo Jeshi la Polisi kutoka makao makuu Dodoma limetuma wajumbe pia.
Amen. Ungekuwa mchoyo ungetukuza Yesu kwa makofi mazito. Si ungenyanyuka kwa heshima na kumrudishia Yesu utukufu kwa heshima ambayo tumepongeza tena amina kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Hii inadhihirisha kwamba viongozi wetu wa juu wa serikali wanatuthamini na wanatambua huduma yetu.
Amen. Amen.
Hivyo wametuma wawakilishi, viongozi wa juu wa jeshi la polisi wametuma wawakilishi wao hapa, na tutawakaribisha waweze kutupa kile walichotuletea leo.
Amen. Yes.
Karibuni.
Tungewapokea kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vya kutosha. Wamama vigelegele vyenu viko wapi? Baba miruzi iko wapi? Sema tena amina nyingine nzito. Yes.
Haleluya. Punga mikono namna hii. Punga mikono tena. Ni baraka kubwa sana kuwa nyumbani mwa Mungu jioni hii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na hapo mtaona sasa kumbe hata maskari Yesu anawapenda pia.
Amina.
Siku chache zilizopita lilizungumzwa lile neno la Zakayo.
Amen. Amina.
Zakayo alikuwa akionekana katika hali ya kulaumiwa kama ni mtu mwenye dhambi, ni mtu ambaye hastahili, lakini aligundua siri ya kumjua Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Punga mikono namna hiyo.
Amen. Yes.
Na sisi askari tumebaini kabisa ni lazima watumishi wa Mungu wanafanya doria za rohoni na sisi tunafanya doria za mwili.
Amen. Yes. Amen.
Piga makofi.
Hey! Ongeza tena mashangwe kubwa na vigelegele vizito.
Basi kwa nafasi hiyo nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, lakini kipekee kwa sababu nchi imetulia, amani iko ya kutosha.
Amen. Amina. Amen.
Hebu tupige makofi na vigelegele kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amina.
Punga mikono namna hii, punga mikono kwa ajili ya mama. Amen. Lakini Afande IGP mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande Camillus Wambura ametoa upendeleo kwenu kwamba pana, nendeni mkazungumze na wananchi kuhusu amani, kuhusu usalama wa maeneo.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Naye amewasalimu sana, amewasalimu na anawatazama moja kwa moja.
Makofi tena mengine mengi na vigelegele vikubwa. Amen.
Mimi kwa majina naitwa Daktari Ezekiel Kyogo, ni mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi.
Yes. Amen. Amina.
Pamoja nami ni mrakibu msaidizi Doto. Sisi tunatoka Kamisheni ya Polisi Jamii, ambapo pia afande wetu Kamishna Faustine Shilogile naye amewasalimu sana.
Amen. Amina.
Jioni ya leo
Amen.
napenda tuzungumze na ninyi maneno machache.
Amina.
Asubuhi tulizungumzia kuhusu falsafa ya ulinzi.
Amen.
Unajua kule mtaani hakuwezi kuwa salama bila sisi kuchukua hatua ya ulinzi.
Amen.
Askari polisi wanatulinda, lakini kuna vikundi vya ulinzi shirikishi navyo vinafanya kazi. Lakini tukawa tunajiuliza falsafa ya ulinzi imetoka wapi?
Amina. Yes.
Sasa nataka utazame maandiko.
Amen.
Hebu tufungue kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3 mstari wa 24.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 24. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Amen.
Amen.
Jamani, huyo ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Baada ya kumfukuza Adamu kwenye bustani ya Edeni wakati amekosa, akaweka makerubi.
Ndio. Amen.
Hebu sema makerubi.
Makerubi.
Hao walikuwa ni walinzi ambao Mungu alikuwa akiwatumia.
Amen.
Binadamu alikuwa na utukutu kwamba huyu sasa anaweza akakaidi akarudi tena kuelekea kwenye mti wa uzima.
Amen. Amina.
Lakini Mungu akaona aweke ulinzi ili kuhakikisha kwamba ile ahadi yake inatimia na Adamu hawezi kurudi tena pale.
Amen.
Kwa falsafa hiyo hiyo, hata sisi ndio maana tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunalinda jamii yetu inakuwa salama.
Ndio. Amen.
Lakini polisi peke yao hawatoshi na hawawezi.
Amina. Amen.
Tunahitaji ushirikiano wenu kwa sababu ninyi mnakaa kwenye jamii na jamii ndio inakutwa na changamoto za uhalifu.
Amen. Amina.
Wahalifu na wao wanakaa kwenye jamii. Kwa hiyo ni vema mkashirikiana na jeshi la polisi kuendeleza miradi ya ulinzi shirikishi, lakini kufichua wahalifu pamoja na kutoa taarifa ili tuhakikishe wahalifu wanatiwa mbaroni.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Punga mikono kwa ajili ya hiyo pia.
Yes.
Lakini nikasema ukisoma kile kitabu cha Ezekiel 33 mstari ule wa 7 na kuendelea, hebu pitia uone hapo jukumu lako ewe Mkristo ni lipi.
Amen. Kitabu cha Ezekieli sura 33 kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta, wala haonywi.
33, Ezekiel 33 mstari wa 7.
Ezekieli 33 kuanzia mstari wa 7, nasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareti. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli.
Amen.
Basi usikie neno la hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu.
Amen.
Amen.
Wakati ule Mungu alikuwa akizungumza na wana wa Israeli.
Amina.
Lakini Israeli ya leo ni wewe.
Amen.
Israeli ya leo ni Tanzania.
Amina.
Kwamba ewe mwanadamu, nimekufanya uwe mlinzi juu ya Israeli.
Yes. Amen.
Na kwamba mtu muovu yoyote atakapotenda jema baya lolote lile, na wewe muumini ukaacha kumkemea yule muovu, damu yake nitaitaka mikononi mwake.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Ukiendelea pale maneno haya yamezungumza hayo.
Amen.
Sasa ninachozungumzia kule mtaani kwetu tunakoishi, kuna changamoto nyingi za uhalifu.
Amen. Amina.
Wako waovu wanaiba, wako wanaovunja.
Amen. Amen.
Lakini nini jukumu lako wewe Mkristo?
Ndio.
Umeshawahi kuzungumza nao?
Yes.
Umeshawahi kuwakemea?
Amen.
Umeshawahi kuwaonya?
Amina.
Umeshawahi kutoa taarifa?
Amen.
Unapokaa kimya, damu ya ule muovu kama akifa itatakiwa mikononi mwako.
Yes. Amen.
Ndio andiko linavyozungumza.
Amina.
Kumbe sisi wa Kristo ni jukumu letu kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama, kwa kutoa taarifa na kuchukua hatua kwenye jamii zetu.
Amina. Amen.
Niwaambie kidogo, kamisheni ya ushirikishaji wa jamii ipo kushirikiana kwa pamoja na jeshi la polisi ili sisi wenyewe tubaini changamoto zetu kwa pamoja, lakini tukisha baini tuchukue hatua.
Yes. Amen. Amina. Amina.
Kule mtaani kwetu kuna vikundi vinaanzishwa. Hebu toeni ushirikiano kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama, kwa sababu hakuna usalama hakuna maendeleo, hakuna maendeleo pasipokuwa na usalama.
Amen. Amina. Amen.
Ni lazima usalama uwepo ndipo maendeleo yaweze kuwepo kwenye hayo maeneo.
Amina. Amen.
Lakini niseme kitu kwenye issue ya malezi.
Yes. Amen.
Ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, sasa hivi kumekuwa kuna umbwe, kuna gepu kubwa kwenye jamii.
Amen.
Wanaojihusisha na uhalifu ni vijana wadogo wadogo.
Amina.
Hawa vijana bado wako kwenye mikono ya wazazi.
Amen.
Hawa vijana ni bado tunahitaji kuwafundisha.
Amina.
Tunafeli wapi?
Wale wakina mama wa zamani ambayo mtoto akitoka nyumbani anampa maonyo, unakokwenda kucheza cheza vizuri, sitaki nisikie baya lolote.
Amina. Amen. Amina.
Wamama kama hao wapo? Kama mpo, piga makofi kwa ajili ya namna hii. Lakini tunatamani mama ambaye anaweka maarifa kwa mtoto wake.
Amen.
Tunatamani baba ambaye anakuwa na nafasi na mtoto wake.
Amen.
Sasa hivi watoto wamekuwa wakijiamulia mambo wenyewe, na sisi tunawakubalia kirahisi, tunadhani tunawapendeza au tunawalea.
Amina.
Hatuwafundishi kazi.
Amen.
Wanasoma lakini hawawezi kujisimamia wenyewe.
Amen.
Lakini jukumu la kazi ambayo wewe unaifanya ikafanya mpaka yeye akue, na yeye anatakiwa apite humo.
Amina.
Kama unauza mchele dukani, akirudi shule akae auze, aone chenji zinavyorudishwa, aone faida inavyopatikana.
Amina. Amen. Amina.
Na baadaye anaporudi shuleni namwambia, mwanangu, sasa hichi kilichopatikana, hii utanunua peremende, hii viatu na hii ada.
Yes. Amen.
Atafanya masomo yake, lakini atakuwa amejifunza jukumu la kufanya kazi.
Amen.
Lakini tuna changamoto kubwa.
Yes.
Mtoto toka nursery school tunamzoesha kumpa 500, 1000, 500, 1000. Tunachochea tamaa ya yeye kupenda pesa bila kumfundisha muundombinu wa kutafuta pesa.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Hiyo ni changamoto.
Amen.
Ni vizuri ukampa mtoto pesa ya kwenda shule, wakati huo unamfundisha muundombinu wa kutafuta kazi.
Amen.
Lakini niwaambie kwenye malezi, najua iko changamoto katika mambo ya utafutaji, lakini wakati mwingine sisi tunakuwa busy na mambo mengine ya kuwatafutia watoto.
Yes. Amen.
Lakini bahati mbaya sana hawa watoto tunawacha nyuma, hakuna mwangalizi ambaye naye anazungumza nao au anawafundisha.
Amen.
Wewe unapokuwa na mtoto na baba na mama, mna maono ya namna mnavyotaka mtoto wenu awe.
Amen.
Lakini mara nyingi ile target haiwezi kukamilika tu kwa sababu mnakuwa mko busy.
Amen.
Wapo watu wanatumia wadada wa kazi, si vibaya, ni vizuri. Lakini ni vizuri ukaangalia una dada wa kazi wa aina gani ambaye atamrithisha mambo mazuri mwanao.
Amen.
Wadada wengine wamekuwa wakiwafanyia ukatili watoto.
Amina.
Wengine wanawapa hata pilitoni walale usingizi ili asipate usumbufu.
Amen. Amina.
Wengine wanawasumbua watoto hata wanawachezea nyeti au wanawaadhibu vikali.
Amen.
Wewe hujui, uko bize na kazi.
Yes.
Ukirudi unauliza tu eti dada wamekula hao, unaenda kulala au uko bize? Hapana.
Amina.
Mtoto unamlea ili atoshe kwenye jamii, akusaidie wewe na atoshe kwenye jamii.
Amen. Amen.
Ndio maana hata ukisoma kwenye ile Luka 2:52 inazungumza hata Yesu katika kukua kwake alimpendeza Mungu na aliwapendeza wanadamu.
Amen.
Kwa hiyo hulei mtoto kwa ajili yako mwenyewe, unalea mtoto ili atoshe kwenye jamii pia.
Amina. Amen. Amina.
Unalea mtoto ili aweze kulitumikia taifa lake.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amina.
Kristo atukuzwe kanisa.
Amina.
Nadhani tuko pamoja hapo.
Amina.
Kwa hiyo mama, baba, ninyi ni walimu wa kwanza kwa ajili ya mtoto.
Amen.
Mtoto anapopotoka, mtoto anaposhindwa kuwa na mwelekeo, ni lazima wazazi tujiulize.
Amen. Amen.
Mara nyingi unaona kama matukio ya panyarodi yanatokea, tunalalamikia polisi, lakini wako wazazi ambao wenyewe watoto.
Amina.
Na jamii tunavyoishi ni kama injini ya gari, ni mfumo.
Amen.
Gari inayetembea spare part moja ndogo tu ikiharibika gari haiendi, si ndio jamani?
Amina.
Na ile spare part ndogo ni sawasawa na kijana kwenye jamii. Kijana mtaani mmoja analeta madhara kwenye jamii nzima.
Amina.
Kwa hiyo lazima tukemee matendo hata ya mtoto wa jirani. Ukiacha kumkemea mtoto wa jirani, na wewe wa kwako ataenda kukaa kwenye mlango wa mtu mwingine, naye hata asipokemewa, manake mtaa mzima unakuwa na wahalifu.
Amen. Amina.
Zamani mtoto akipita mtaani akitenda ubaya anakemewa na kila mtu.
Amen.
Lakini sasa hivi ukimkemea mtoto wa mtu, mama anakuja juu, si ndio?
Yes. Amina.
Wewe kama vipi uzae wa kwako? Hayo sio maonyo.
Amina.
Mtoto anaporekebishwa na jamii, jamii inayo nafasi, walimu wanao nafasi, watumishi wa Mungu wanayo nafasi.
Amen. Amen.
Lakini niseme kama kanisa, kanisa mna nafasi kubwa sana ya kuirekebisha jamii.
Yes.
Amen.
kwa sababu nyinyi mmepewa kibali na Mungu kwa ajili ya kuisaidia jamii. Na kama tulivyosema mwanzo kwamba mnapata thawabu kubwa katika kuwaandaa watoto au kuiandaa jamii.
Amen. Amen.
Na watoto wetu wanapokuwa katika imani ndio wanakuwa Wakristo wazuri, ndio wanakuwa watoaji wazuri, ndio wanakuwa watoto ambao wanaweza wakatumika kwenye nafasi mbalimbali za serikali kwa uaminifu.
Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo lazima tuandae kizazi bora katika malezi sahihi.
Amen.
Leo hii tungekuwa hatuwezi kulaumiana na jeshi la polisi, kwa sababu kama kila mtu kwenye malezi angeweza kasimama kwa miguu yake.
Yes. Amen.
La mwisho nizungumze, jamani, sisi ni Watanzania.
Amina.
Mnaipenda Tanzania? Kama unaipenda Tanzania, punga mkono namna hii.
Amina.
Punga mkono kwa ajili ya Tanzania.
Yes.
Tanzania ni nchi nzuri ambayo Mungu ametupa.
Amen.
Lakini kuna wenzetu wengine inapotokea majanga kwenye taifa wala hawaugui, wala hawaoni kama wao ni Watanzania wanapaswa kushiriki.
Amen. Amina. Amen.
Ningekusomea kile kitabu cha Nehemia. Ukisoma Nehemia 1 pale kwenda kwenye mstari wa 4 utapata ile habari ya Nehemia kwamba Nehemia alikwenda uhamishoni baada ya nchi yake kupata changamoto.
Amen.
Wakati akiwa uhamishoni, ndugu zake walimfuata wakampa habari mbaya za taifa la kwao.
Amen.
Nehemia aliugua, akajisikia vibaya, akamwambia yule mfalme anayemtumikia, ewe mfalme, naomba kibali niende kwetu kwa sababu kuna changamoto zimetokea.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Na mfalme alimuona kwa sura yake kutokuwa haikuwa sawa.
Amen. Amen.
Akasema kuna nini? Akasema kule kwetu kuna changamoto.
Amen.
Kumbe Nehemia alikuwa na uzalendo na taifa lake.
Amina.
Je, sisi tunaugua na Tanzania inapoingia kwenye changamoto? Au unasema bongo watajijua wenyewe eh?
Yes.
Lakini wakati mwingine unaweza tukashindwa kuwa wazalendo kwenye vitu vidogo vidogo.
Amen.
Nilikuwa na tafakari kuona wakati mwingine unaona wakina mama kwenye changamoto ya maji, bomba lililokatika, wakina mama wanakimbia, wanalifukua, wanalichimba, wanalikata vizuri, maji yanamwagika bila kiasi, wanakinga, wakiondoka wanaacha maji yanamwagika. Huo sio uzalendo.
Yes. Amen.
Haya maji ni kodi ambazo mnazilipa, ni lazima yatumike katika utaratibu.
Amen. Amina.
Mzalendo anatoa taarifa na mzalendo aende kuchimba tena bomba, maji akaendelea kumwagika.
Yes.
Lakini mtu kwenye nafasi yoyote ile, ukiwa mtumishi mzalendo, lazima atatii sheria, lakini lazima atafanya kwa uaminifu.
Amen. Amina.
Nilikuwa nafanya tathmini ndogo, ndugu zangu, niwaambie Watanzania, muda wanaotumika kufanya kazi wachache sana wanatumika masaa kwa uaminifu.
Yes. Amen.
Sana sana niseme kama baba kuhani hapa, anatumia muda vizuri sana kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa sababu hapati nafasi ya kupumzika.
Amen. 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 Amina.
Lakini wewe mwingine ukiingia ofisini, ukifika unaweka mkoba wako kwanza, unaenda kusalimia shoga zako, masaa yanakwenda.
Yes. Amen.
Ukishasogoa ukitoka, ukienda mlango wa pili unamhudumia mtu mmoja chai saa 4, unakaa masaa 2. Ukirudi unamhudumia watatu, saa 9 imefika unaondoka. Ukipiga hesabu masaa 5 Mtanzania ametumika.
Amen.
Je, Tanzania itaendelea kwa staili hiyo?
Haiwezekani.
Lazima tuwe wazalendo na muda.
Amina.
Lazima tuwe wazalendo na kuzalisha kwenye taifa letu.
Amen.
Taifa la Tanzania litajengwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tuwe wa kwanza kukemea hayo, na tunapopata nafasi ya kutumika tutumike kwa uadilifu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Amen. Amina. Amen.
Hili niwaibie hivyo.
Ndio.
Lakini tuangalie ujasiri wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotangaza kuhusu masuala ya utalii.
Amen. Yes.
Aliamua kuingia yeye kazini, lakini watu wasio wazalendo walibeza.
Amina.
Lakini sasa hivi Tanzania ina watalii wa kutosha, fedha za kigeni zinaingia.
Amen.
Lakini wengine wakati ule panyarodi zinatokea wanaposti kwenye mitandao picha za watu waliokatwakatwa mapanga. Kumbe unapofanya hivyo sio kitendo cha kizalendo, kwa sababu unatoa alati kwenye nchi zingine kwamba Tanzania sio nchi ya amani.
Yes.
Wewe unazuia sasa dereva wa taxi asipate pesa kwa ajili ya kumchukua mgeni toka airport, lakini unamzuia yule muuza mchicha anayeuza hotelini kupata kipato.
Ungenyanyuka kwenye kiti chako sasa ukapiga makofi mengi.
Unazuia yule mama
Na vigelegele vikubwa kabisa kwa Yesu. Yes.
Asante, asante. Punga mikono namna hiyo tena, watu wa Mungu. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Amen.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Yes.
Asante. Najua Baba Kuhani amekwisha ingia.
Yes.
Baba, nikushukuru kwa nafasi ambayo umeipa jeshi la polisi. Mungu amekupa neema kubwa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Na kama nilivyosema, piga makofi kwa ajili ya hilo. Nilisema Baba Kuhani Musa yeye ni mzalendo kwa sababu anautumia muda wake vizuri.
Amen.
Na sisi tuige hivyo tunapokwenda kutumika kwenye nafasi zetu.
Amen.
Tutumie masaa ya kutosha ili tuweze Tanzania kuipatia maendeleo thabiti.
Amina.
Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Baba Kuhani, mapema nilisema kwamba kuna kitabu hiki nilipenda nikukabidhi kama zawadi, watu wanaweza kupata maarifa kupitia kitabu hiki.
Yes.
Hiki kitabu ni kazi ya mikono yangu.
Amen.
Kimeandikwa fadhila ya mfadhiliwa.
Amen.
Kinatukumbusha kurejesha shukurani kwa wenzi wetu waliotutendea mema.
Amen.
Lakini pia tunapotendewa miujiza tunakumbushwa kurejesha shukurani kwa Mungu wetu aliyo hai.
Amina.
Mambo makuu yanapotokea kwako lazima umshukuru Mungu.
Amen.
Ninakikabidhi kitabu hichi kwa Baba, wakipata nafasi watakisoma, lakini nje pia ukikihitaji utakipata. Mungu awabariki sana.
Amen. Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo. Ongeza tena kelele nyingine nyingi kwa Yesu hapo ulipo. Chapa tena na vigelegele vingine vya kutosha. Hebu piga tena kelele nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
Na shukuru pia serikali yetu, Mheshimiwa Rais kupitia IGP na wawakilishi wake ambao wameona ni bora kuja kututembelea
Yes. Amen. Amen.
na kushare pamoja nasi yale ambayo kwetu sisi ni bora.
Amen.
Sisi tunazungumza katika roho na wameona ni vizuri kwa kusanyiko hili wawakilishe pia
Amen. Yes.
ukaribu wao na wananchi.
Amen.
Na hii inatuonesha kwamba jeshi la polisi sio maadui wa raia.
Amen.
Ni walinzi wa raia na mali zao.
Amen.
Ni rafiki wa raia.
Amina.
Hebu piga tena mikono. Kwa sababu hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Wambura ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi kwa maarifa haya na hekima ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, ambayo ni ya kuwafikia jamii mashinani.
Yes. Amen. Yes.
Na kupitia mikutano mbalimbali hususani maeneo ya kanisa.
Amen.
Kwa sababu sehemu kama hizi pia zina uhalifu mwingi.
Amen.
Na watu wengi wanapotaka kufanya uhalifu wanatafuta mahali penye mkusanyiko wa watu wengi.
Amina.
Kwa hiyo uwepo wao na ukaribu wao umetuonesha ushirikiano wao ambao walionao na sisi, kuhakikisha kwamba hawatusubiri tukatoe malalamiko kule polisi.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Wameamua kutusogelea, kutuelimisha ili kwamba yale ambayo ni mabaya tuyaepuke na yale yaliyo mema tuyafanye kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Amen. Ndio. Amen.
Amina kidogo inatuloga.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Ezekiel Kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwetu sisi, na pia ibada ya toka asubuhi walikuwepo hapa na wamevumilia mpaka wakati huu kuhakikisha ibada ya pili pia watapata nafasi ya kuzungumza, na nafikiri umejifunza mengi na kuona jinsi ambavyo sasa jeshi la polisi linafanya kazi zake kwa uweledi ambao ni mkubwa zaidi.
Amen. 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 Amen.
Tunamshukuru pia IGP kwa kutusaidia kutupa ulinzi muda wetu wa kiibada.
Yes.
Muda wote kutakuwa sasa na doria maeneo yote ya kanisa, muda wa kutoka na wa kuingia.
Amen.
Kwa hiyo tuko salama.
Amina.
Jina la Yesu ni ngome imara, na wote waliolikimbilia wamekuwa
salama.
Unajua, mbinguni kuna majeshi ya malaika wa vita ambao ni maaskari, ndio usalama wa mbinguni.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Lakini katika uumbaji pia kwenye bustani, baada ya Mungu kumtoa Adamu, aliweka ulinzi wa mti wa uzima.
Amen. Amen.
Kwamba Adamu alipokosea alitolewa nje ya nini?
ndio Ya bustani.
Ya bustani.
Amen.
Na kukawekwa ulinzi ya kwamba asirudi tena pale.
Amina.
Kwa hiyo jeshi la polisi ni kimvuli cha jeshi la malaika.
Amina.
Hata Mungu kule mbinguni
ndio
analindwa na malaika.
Amen.
Alivyomtembelea Ibrahimu, alimtembelea na malaika wawili.
Amen.
Akiwa katikati walikuwa ni mabodyguard.
Amina.
Wenye uzoefu wa kivita, kwa sababu shetani alikuwa mwanajeshi.
Amen.
Wa jeshi la mbinguni.
Amina.
Kwa hiyo asije akampindua Mungu, lazima Mungu atembee na ulinzi.
Amen.
Kwa hiyo ulinzi shirikishi ni jukumu letu.
Ndio.
Kwamba kila mtu amlinde mtoto wake mwenyewe.
Amen.
Amlinde mtoto wa jirani yake.
Amen.
Na anapoona mtoto wa mwenzake anakosea maadili, ambao mwisho wa siku yanaweza kuleta maafa katika jamii, Moja kwa moja anamuonya na kulishughulikia hili jambo kwenye mashina.
ndio, Amen.
Na nina hakika kweli Panya Road hatutawasikia tena. Kwa sababu kila mtu atakuwa mlinzi wa mwenzake.
Amina.
Wamefanya kazi kubwa. Sasa hivi kuna ulinzi shirikishi.
Amen.
Kuna wanamgambo, watu kila mahali utakuta ulinzi, watu wanadumisha, wanataka amani.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kama wanavyosema wao, kama polisi hawawezi kupata taarifa wasiposhirikishwa na wananchi.
Yes.
Kwa hiyo tushirikiane nao.
Amen.
Kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Amen.
Ni watu wema, na kwa sasa wamekuja na mbinu ambao ni nzuri, ambao nina uhakika itatusaidia sana kutokomeza uhalifu Tanzania.
Amen. Amina.
Hasa zoezi linaloendelea la kuelimisha watoto kutambua haki zao.
Yes.
Na kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Amen.
Wamefanya kazi kubwa sana.
Amina.
Mtoto kujitambua, kwa sababu wanaotuharibia watoto ni ndugu zetu.
Amina.
Unamwamini mjomba, unamwamini shangazi, unamwamini rafiki, unamwamini jirani. Kama ulikuwa ibada ya pili, binti mmoja aliyemuingiza kwenye usagaji ni shangazi yake kabisa.
Amen.
Na amemloga mpaka sasa binti miaka 13 ameharibikiwa, anasagana. Kama ulisikia, ulikuwepo, unafikiri utakuwa ulishuhudia.
Amina.
Sasa wanaotuharibu ni wale ndugu zetu tunaowategemea na kuwaamini.
Amen.
Hasa mtoto asipopewa ufahamu na elimu, anaweza kudanganyika, utakuja kushtuka mtoto ameshaharibika.
Amina. Amina.
Juzi kati tulikuwa na kesi hapa pia ya kijana mdogo miaka 9.
Yes.
Amegeuzwa kuwa shoga.
Amen.
Na aliyemuingiza kwenye ushoga ni mjomba wake.
Amen.
Dada katembelewa na mdogo wake wa kijijini, amemlaza chumba cha mtoto, anaona kama ni mtu sahihi, wameenda mpaka mtoto ameshaathirika kwa kuingiliwa kinyume cha maumbile, na kashashindwa kujitambua kama yeye ni mwanaume, ana act kama mwanamke.
Amen. Amen.
Sasa hizi ni roho chafu ambazo sisi tunadili nazo kiroho.
Amen.
Na jeshi la polisi wameamua kuwafikia watu na kuwafundisha au kuwakumbusha namna ya kuongea na watoto wao.
Amen.
Ili waweze kuepuka maafa ambayo yanaweza kutafsirisha familia au ukoo vibaya.
Amen. Amina.
Hizo tabia ni tabia ambazo huwezi kuzipinga ukubwani. Mtu kashaharibika, amekuwa shoga miaka 30, 40.
Yes.
Unakuja kumzuia, unaonekana utatumia nguvu nyingi kupambana naye na kushindana naye.
Amen.
Na wakati mwingine utaonekana unakiuka haki za binadamu.
Yes.
Lakini ni jambo ambalo halikubaliki.
Amen.
Lingeanza kwa watoto wakiwa wadogo, wangejitambua na wanapoona mtu anamchezea au anataka kuonesha dalili ambazo sio nzuri, wangeshtaki na ungeweza kumwokoa mtoto.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atusaidie sana, tushirikiane na serikali yetu kuhakikisha ya kwamba nchi yetu itakuwa ni mahali salama na kutokomeza uhalifu.
Amen. Amina.
Kama amina yako ni nzuri, ungechapa na makofi makubwa. Kama amina inakubalika, ungesema amina ya radi.
Amina.
Sasa pamoja na shukrani hizo tulizonazo, nina uhakika wao watawahi kuondoka, wataenda ofisini mara moja na watawahi kuondoka kwa sababu ya ni wanafanya wako makao makuu pale Dodoma.
Amen.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa IGP kwa kutambua na kuamua kutuma timu hii maalum kabisa kwa ajili ya safari ya kuja hapa Ngomeni na kurudi Dodoma.
Yes. Amen.
Ni jambo la kushukuru sana.
Amen.
Pia tunamshukuru kwa ajili ya agizo lake la ulinzi na usalama wetu wakati wa ibada.
Amen.
Kwamba muda wote wa ibada doria itakuwepo hapa ya kutosha.
Amen.
Ili kwamba unaporudi nyumbani kwako na unapokuja eneo hili uwe pawe mahali salama zaidi kuliko mahali unakotokea.
Yes. Amen.
Ni nzuri au ni mbaya?
Ni nzuri sana hiyo.
Hebu tuwapigie makofi makubwa.